Ufunuo 22:13, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo Yesu akajitambulisha. Yesu hapa alikuwa anaongea na Yohana, akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Maandiko haya maana yake nini? Maana yake Yesu aliposema mimi ni Alfa na Omega, maana yake Yesu alikuwa anasema kwamba Yesu ni yale anayoyasema, mwanzo na mwisho, maana yake ni yale anayoyafanya, wa kwanza na wa mwisho, maana yake ni vile jinsi alivyo. Nafafanua zaidi. Mimi ni Alfa na Omega. Alfa na Omega ni herufi za kwanza katika lugha ya Kigiriki. Herufi ya kwanza inaitwa Alfa, ni herufi moja tu inaitwa Alfa. Herufi ya mwisho inaitwa Omega. Kwa hiyo kwenye maneno wanatumia zile herufi zilizopo kuanzia kwenye Alfa na Omega. Tungeileta kwenye Kiingereza na Kiswahili, herufi ya kwanza ni A pamoja na Z. Yote anayoyasema Mungu, Mungu ni mwaminifu siku zote. Wewe angalia kile anachokisema. Kwa hapo inawakilisha maneno ya Mungu, yale anayoyasema, yale anayoyatamka. Ukiamini hayo, maisha yako yatafanikiwa. Akaendelea akasema, mimi ni mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho ilikuwa inaonyesha yale mambo ambayo Mungu anayoweza kuyafanya tangia mwanzo wa uumbaji hadi dakika ya mwisho ya uumbaji, tutakapokutana na Mungu ana kwa ana. Mungu ndiye anayetenda, Mungu ndiye anayefanya. Ukiamini neno lake, ukamwamini yeye, atafanya katika maisha yako. Na jambo la mwisho akasema wa kwanza na wa mwisho. Haya maneno ya kuandikwa tu kwa ajili ya kujirudia rudia ili kunufaisha Biblia iwe kubwa, lakini wa kwanza na wa mwisho maanake yeye ndivyo alivyo. Yeye alikuwepo tangia mwanzo. Biblia inasema yeye mwanzo wake ni wa milele, mwisho wake na yeye ni wa milele. Sisi wanadamu mwanzo wetu kuna sehemu fulani ilitokea Mungu akatuumba tukaanza kuwepo, lakini tutaishi milele, lakini hatukuwepo milele. Mungu ndiye aliyekuwepo milele. Kwa hiyo Mungu anatuzidi kwenye milele ile ya kuwepo, lakini milele nyingine tutaendelea kuishi pamoja na Mungu. Mungu ndivyo alivyo, yeye ni wa kwanza, yeye ni wa milele yote. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo maneno haya yanatuambia nini? Yanatuonyesha kwamba ukiliamini neno la Mungu, ukamwamini Mungu, ukaamini yale anayoyasema, jua kwamba hayo anayosema ndiyo atakayoyafanya, kwa maana yeye ndivyo alivyo, tabia yake ndiyo hiyo. Mungu ana tabia ya kuyafanya yale anayoyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaposema mimi ni Alfa na Omega, maanake yale anayoyasema ni amini na kweli, mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mtendakazi, yeye ndiye anayefanya. Alafu wa kwanza na wa mwisho ndivyo yeye alivyo. Ana mwanzo fulani kwamba ndio mwanzo fulani, huu ndio mwanzo kabisa. Yeye ni mwanzo, yani ni mwanzo sio na mwisho. Mwanzo wake una milele yote na mwisho wake una milele yote. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo amini neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana.